Mtazamaji, mara nyingi huwa anasema kwamba michezo huwezi kuitofautisha na sanaa, lakini vile vile sanaa huwezi kuitofautisha na michezo. Hii imekuja kudhihirika mara baada ya mchambuzi wa soka maarufu sana Tanzania, Farhan Kihamu The Magic Finger, kuonekana wazi kwamba amekubali wimbo mpya wa Harmonize ambao ameutoa unaitwa Dear X, kutokana na namna ambavyo Harmonize ameandika mistari kwenye huo wimbo kiasi cha kumshawishi Farhan Kihamu kufunguka wazi kwamba sasa ni shabiki wa Harmonize kwa sababu moja muhimu. Farhan anasema kwamba binafsi anapenda kuandika sana, na hii ndo sababu imemfanya mpaka akaitwa The Magic Finger, kwa maana ya vidole vyenye maajabu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram akameweka wazi hisia zake na kusema kwamba sijui kuhusu mziki na sifuatilie sana mziki, ila Harmonize anaandika sana, ana melody kali sana. Naanza tena kupenda mziki baada ya Belle 9 kuwa kimya kidogo. Napenda sana kuandika, navutiwa sana na wasanii wanaoandika. Huyu ni hatari, anaandika sana, anajua sana. Mimi ni shabiki wa Harmonize. Sifahamu sana kuhusu wa Makonde, ila ukisikia Makonde ana kipaji basi kaa naye mbali, huyo ni jini. Hata mabinti wa Kimakonde kaa nao mbali. Haya bana, huyo ni Farhan Kihamu akionyesha namna gani ambavyo amevutiwa zaidi na namna ambavyo Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana kwenye uandishi wake wa mashairi. Na nikwambie tu kwamba wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Dear X, of course, Harmonize inaonekana wakati anaandika wimbo alitulia kana kwamba alikuwa sehemu fulani akafanya enough imagination and imitation ya kuona ni kitu gani ambacho akikileta kwa jamii kinaweza kikawa kizuri zaidi na kikawavutia mashabiki wengi na wakazidi kufuatilia. Dear X ni ngoma ambayo ameeleza kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita yeye pamoja na Kajala Masanja, kwa sababu huyo ndo Dear X wake tunamjua hivi sasa bwana. Hakuna ex mwingine ambaye Harmonize ametokea kumfanya awe ex hapa katikati zaidi ya Kajala Masanja. So the feelings ambazo ameziweka kwenye ule ngoma ya Dear X ndio kitu ambacho kimezidi kuwavuta wengi, namna ambavyo alijitoa kwa hali na mali, kutoa magari na mali, akili, mabango kibao kwenye jiji la Dar es Salaam ili mradi tu kulipata penzi la Kajala, lakini mwisho wa siku likaja likavunjika tena. Kupitia wimbo anazitoa wazi hisia zake, lakini mwisho wa siku Farhan Kihamu michezoni anakuja na yeye kumkumbuka kwenye burudani. Unaweza ukaniambia wewe ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Harmonize, au kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwenye sanaa? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo chini kwenye comment, na mimi nitasoma comment yako.